Ndugu zangu waandishi wa habari, nimelazimika kuwaita kwa ajili ya kufafanua jambo ambalo linazunguka katika mitandao yetu ya jamii, lakini kwa sehemu fulani limetengeneza fikra mchanganyiko. Juzi mnamo tarehe 27 katika mkoa wetu wa Iringa tulitangaza mikakati ya kuhakikisha ya kwamba tunapata ufanisi katika zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya wajasiriamali ambavyo vimetolewa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mtafahamu kwamba katika taarifa iliyotolewa wiki mbili zilizopita, mkoa wa Iringa haukuwa umefanya vizuri sana katika zoezi la ugawaji wa vitambulisho na ulikuwa katika nafasi ya mikoa mitano ya mwisho. Lakini kutokana na juhudi mbalimbali ambazo tulizifanya baada ya kubaini kuwepo na uzembe, tulitoka kutoka asilimia 30 na sasa tumefika takriban asilimia 48 mpaka 49. Sasa moja katika mikakati ambayo tumeiweka kutusaidia kuwatambua wajasiriamali wote katika makundi yote na kuhakikisha ya kwamba wanapata vitambulisho ili tuweze kuwalinda, ili tuweze kuwatetea, ili tuweze kuwasaidia wafanye shughuli zao vizuri. Mkoa ulikuja na mkakati wa kubaini makundi yote ambayo hayo ndiyo makusudio yetu, kwamba vijana, kina mama na wananchi wetu wa Iringa walioko kwenye makundi hayo tuweze kuyapa vitambulisho. Na kwa hivyo tulikuja na makundi takriban zaidi ya 50 ya wajasiriamali mbalimbali ambao wanafanya shughuli zao katika mkoa wetu wa Iringa na wanafanya hivyo katika kujenga uchumi na kujitengenezea kipato. Kwa nataka nifafanue ya kwamba makundi yale 50 sio mapya. Ni makundi ambayo yapo kwenye jamii, makundi ya mafundi, seremala, wachomeleaji, wafanya biashara pembeni ya barabara na kadhalika. Tulichokifanya sisi katika mkoa wa Iringa ili sasa tuweze kuwapata vizuri hawa wajasiriamali, tuwasaidie kuwatambua, ilibidi tuyagawe haya makundi ili wale wanaokwenda kuwasiliana na makundi haya na kuwapa vitambulisho waweze kujua ya kwamba katika kundi la maseremala wako wangapi, katika vibarua walioko kwenye migodi ya mawe, migodi ya kokoto wako wangapi, ili kuhakikisha ya kwamba tunafanya vizuri zaidi katika kuhakikisha tunagawa vitambulisho hivyo. Ndugu waandishi wa habari, vitambulisho hivi lengo lake kubwa kwanza ni kuwatambua wajasiriamali, pili ni kuwatetea. Vitambulisho hivi ni kama kinga ya kuwasaidia wafanye biashara zao katika mazingira mazuri, kuwasaidia wasisumbuliwe, lakini pia kuwasaidia kuwaingiza katika mipango yetu ya serikali, mipango ya mikopo, mipango ya uwezeshaji wa mafunzo, ili kujua kwamba tuna wajasiriamali wangapi na tumewawezesha kiasi gani. Sasa ili kufanya hivyo lazima kwanza uwatambue hao watu wako wapi. Sasa katika orodha ile kumekuwepo na upotoshaji mkubwa ambao unaenea katika mitandao na katika vyombo mbalimbali vya habari. Kwanza, yako makundi yaliyoingizwa ambayo hayako katika makundi ambayo sisi kama mkoa tumeya target kwamba hawa na wao lazima wapewe vitambulisho. Kundi la kwanza ni kundi la bajaji na bodaboda. Hili ni kundi ambalo halimo katika orodha ya makundi ambayo mkoa umedhamiria kuwapa vitambulisho. Lakini kundi la pili ambalo limekuwa na mkanganyiko mkubwa sana ni kundi la waandishi wa habari au kundi la sekta ya habari kwa ujumla wake. Ambacho tumekikusudia sisi ni kwamba tasnia ya habari na mawasiliano ni kubwa. Ndani yake wako waandishi wa habari ambao wana taaluma zao na wanaongozwa na sheria ya vyombo vya habari na wana leseni zao na wana taratibu zao. Hawa sio kusudio letu kabisa kwamba mkoa wa Iringa utawapa vitambulisho. Lakini wako watu ambao wako kwenye tasnia ya mawasiliano na habari. Kwa mfano, kuna makundi ya wapiga picha mitaani, kuna makundi ya vibarua katika studio za picha na studio za video, kuna ma MC Na kuna makundi ya watu wanaopiga video kwenye sherehe mbalimbali vijijini na mijini. Hawa wote wanafanya kazi katika sekta inayoitwa ya mawasiliano na habari. Kwa hiyo hawa tumesema ya kwamba kwa sababu wanatengeneza kipato, ni wajasiriamali, wanafanya shughuli zao za siku, wanalipwa kwa siku, wengine wanafyatua picha, analipwa pale pale, mwingine anafanya kazi ya kwenda kupiga picha kwenye harusi. Kama watakuwa wanakidhi kwenye vigezo vilivyowekwa na serikali vya kwamba hawavuki kwenye mapato ghafi ya milioni 4 kwa mwaka, hawa nao tumedhamiria tutawapa vitambulisho kama wajasiriamali wengine. Kwa hiyo nataka niwahakikishie waandishi wa habari wote ambao jambo hili pengine limewagusa kutokana na upotoshaji unaofanywa na mkanganyiko uliotokea, kwamba si dhamira yetu katika mkoa wa Iringa kwamba waandishi wa habari wanaotambuliwa na kufanya kazi zao kama waandishi wa habari kwamba hawa watapewa kitambulisho cha ujasiriamali. Hilo si sawa sawa. Na tunasema hivi kwa sababu makundi haya ya wajasiriamali ambayo tunayakusudia ni wale ambao kwanza hawana leseni zozote, iwe leseni ya halmashauri, iwe leseni ya biashara. Pili, hawalipi mapato yoyote katika mifumo ya TRA. Kwa hiyo hawa hawako kwenye leseni, hawako kwenye mfumo wa TRA, wala hawana TIN namba za kibiashara. Hawa sasa ndio tunasema wakiwa na mapato ghafi ya milioni 4 kushuka chini, hawa ndio wana qualify kupewa vitambulisho. Kwa hiyo utagundua wako wengi, wako wauza nyanya, wako waziba pancha, wako mafundi wa gereji, wako mafundi wa kuchomelea, mafundi ujenzi na makundi mengine kama hayo. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba sisi kama mkoa tutaendelea na jitihada za kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunawatambua wajasiriamali, tunawasaidia kuwaweka katika orodha na tunawapa vitambulisho, na tumejiwekea malengo ifikapo mwezi wa 6 tarehe 30 tutakuwa tumefikisha 100% ya vitambulisho 60,000 ambavyo mkoa wetu umepewa kwa awamu ya kwanza na kwa awamu ya pili. Jambo moja kubwa la mwisho ambalo ningetaka kulisema ni kwamba sisi tumejiwekea malengo na tumeamua kutoa bonus, incentive au motisha kwa watu watakaokuwa na vitambulisho. Kwanza nimeliagiza jeshi la polisi, vijana wetu wote watakaokuwa na vitambulisho vya wajasiriamali wanapokutwa na dhoruba yoyote inayohusisha jeshi la polisi au kukamatwa au kuwa na jambo lolote la kipolisi, dhamana kwa mtu ambaye ana kitambulisho cha mjasiriamali itakuwa ni jambo la kipaumbele cha kwanza. Kwa hiyo sio tu katika kuhakikisha hawabughudhiwi kufanya biashara zao vizuri, lakini kwenye dhamana tutawapa kipaumbele. Kwenye mikopo ya vijana, kina mama na walemavu ya halmashauri tumetoa maelekezo kwamba yale makundi ya vijana ambao wana vitambulisho vya ujasiriamali hawa wapewe kipaumbele katika mikopo ya vijana na kina mama. Lakini katika mafunzo ya ujasiriamali na mambo mengine tutaendelea kuwapa kipaumbele vijana wetu na wajasiriamali wetu ndani ya mkoa wa Iringa. Kwa hiyo nitumie fursa hii tu kuwatoa wasiwasi waandishi wa habari, kuwatoa wasiwasi makundi yote yaliyokutwa na mkanganyiko huu kwamba kile kinachozunguka kwenye mitandao sio taarifa rasmi ya ofisi ya mkuu wa mkoa.